Ikiwa zimesalia siku 3 kukamilika kwa zoezi la uandikishwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, bado kuna wananchi wameonyesha wasiwasi wa kutokamilika kwa uandikishaji.
Hili zoezi mimi naona lina ugumu kidogo kwa sababu hata mashine zenyewe walizotuletea mashine mbovu, sio nzima. Yaani mimi nimekuja hapa toka saa 6 mchana mpaka saa hizi bado sijajiandikisha.
Mimi nimekuja toka asubuhi hapa. Mwisho wa siku nikaamua kurudi nyumbani kupika chakula. Kwa hiyo nimerudi tena sasa hivi bado kuna foleni.
Tunaacha kazi zingine, tunakuja tunategemea tutaondoka kwa muda fulani tukaendelea na mambo mengine, lakini tukija hapa inakuwa ni tofauti.
Kufuatia hilo, AzamNews imezungumza na afisa wa TEHAMA wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Fina Kidunda, ambaye amekiri kuwepo kwa changamoto katika kipindi cha awali cha uandikishaji.
Vifaa vya elektroniki wakati wa kusafirishwa vinakuwa na mitikisiko, hivyo kuweza kusababisha hizo changamoto ndogo ndogo, lakini pia zinashughulikiwa kwa haraka. Vile vile tumejipanga tu vizuri, kuna timu ya wataalamu ambao wanazunguka kwa kila kituo. Endapo kutatokea chochote kwenye kituo, tatizo lolote, wanatatua kwa haraka zaidi. Kunakuwa na foleni kubwa kutokana na wapiga kura wale ambao wameandikishwa awali, wamekuja kuboresha taarifa. Hivyo zoezi la utafutaji wa majina hasa kwa wale ambao wamepoteza kadi kuna kuwa na changamoto kidogo, kwani wanakuwa wamesahau majina ambayo waliyatumia awali, na unapokosea herufi mojawapo inakuwa ngumu kidogo kumpata na kusababisha foleni.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la kupiga kura umeanza rasmi mwezi Julai mwaka jana na sasa linaendelea Pwani na Dar es Salaam.